Na mtazamaji, lakini kabla tuelekee Ikulu, kwanza nikupe vidokezo ambapo sawia na ilivyokuwa tarehe na mwezi kama wa leo miaka 14 iliyopita, jiji la Nairobi liligubikwa na hewa yenye baridi na manyunyu, lakini hilo halikuzuia Wakenya kukusanyika katika maelfu ili kushuhudia kuidhinishwa kwa katiba mpya na rais wa taifa wakati huo marehemu Mwai Kibaki. Shughuli yenyewe ilifanyika katika bustani ya Uhuru tarehe 27 Agosti mwaka 2010. Ni hafla ambayo ilishuhudiwa na wananchi kote nchini, mabalozi na viongozi tofauti huko Kenya, ikisherehekea kupiga hatua kubadilishwa kwa katiba na kuanzisha mchakato mpya wa uongozi. Hatimaye kilele kilikuwa Rais Kibaki kuinua katiba hiyo mbele ya umma baada ya kuidhinisha. Mengi yametekelezwa kupitia katiba hiyo ya mwaka 2010 na kumekuwa na mafanikio mengi chini ya katiba hiyo. Kuidhinishwa kwa katiba hiyo kulikuwa kilele cha bidii ya kujitolea na kujituma kwa wananchi wa Kenya ambao wanatazamia kuwa na taifa litakaloimarisha maisha yao.
Constitution will present some change challenges along the way. However, the new Constitution gives us better structures of governance to address them more efficiently. Our resolve to complete the journey of our nation's transformation must remain firm. As we embark on the journey of national renewal, I ask all of us to keep in mind the vision of the new Kenya.
Nayo kamati ya elimu kaunti